Kiti ufisadi utarudi chini kabisa. Mwingine Apollo akiwa Kibera anasema Zubeda, gharama ya maisha imepanda kwa kila mmoja, nitafurahi tukibadilisha uongozi. Na mwingine anasema kwamba tunawapata live and clear, anasema huyo ni Kirema kutoka Tharaka Nithi. Shukran sana kwa kuendelea kutazama. Tuingie sasa katika eneo la pwani tena, katika kaunti ya Kilifi. Mashirima, eneo hilo kwa miaka mingi limedhaniwa kuwa ngome ya upande wa upinzani. Je, baada ya kusikiza zile kampeni mbili kutoka kwa Jubilee na NASA, wenyeji wameshawishika kuhusu ni nani atakayempigia kura au wanasemaje?
Naam, Zubeida, kumbuka katika kaunti ya Kilifi hiki kinyang'anyiro sio tu cha Gideon Mung'aro wa Jubilee na Amason Kingi wa ODM. Kuna wagombea wengine kama mmoja hapo ambaye nilikuwa nimemsahau tukianza taarifa hizi, Mumba Benjamin Badu ambaye anasimama kupitia chama cha ANC. Kuna Samuel Kazungu Kambi ambaye alikuwa waziri wa leba anasimama kupitia chama cha KADU Asili, na kuna James Kahindi ambaye anasimama kama mgombea huru. Lakini kaunti ya Kilifi imesajili wapiga kura 505,068. Vile vituo vya kupigia kura ambavyo vimesajiliwa na IEBC katika kaunti hii ni 988. Kumbuka ni wakati ambapo kampeni zitakuwa zinakamilika ifikapo mwendo wa saa 6 usiku hii leo katika maeneo mbalimbali ya kaunti hii, kaunti ambayo ina maeneo bunge 7, yani Kilifi North, Kilifi South, Magarini, Kaloleni, Rabai na Ganze. Na mtazamaji, ni picha hizo ambazo unazipata za maeneo mbalimbali ya kaunti ya Kilifi ambapo tumekita kambi hii leo tukiwa tunajaribu kupata maoni ya wananchi kuhusiana na kama tayari wameshawishika na wanajua ni kiongozi gani ambao wataweza kumchagua ifikapo Jumanne na ni kwa nini watakuwa wanamchagua kiongozi huyo. Tukimalizia malizia, Daktari Sofa Mweni, kwa maoni yako, unadhani wananchi wakati huu watakuwa wanapigia kura chama ama watakuwa wanapigia kari mtu na ile tajriba yake ama utendakazi wake na sera zake?
Nafikiri hapa maswali ndio na la. Ukija mijini mijini kama Mtwapa, Kilifi, Malindi, utakuta kuna ufahamu na watu wanaweza kubainisha kati ya chama na ule mtu mwenyewe. Kwa hivyo kule watakuwa wanapigania watu, kama ni mtu na sera zake atapigiwa kule. Lakini ukiingia viwanjani, mashambani kule hata utakuta kwamba wale watu hawajui. Kwa hivyo kule mashambani sana sana wanapigia chama. Kwa hivyo kile chama ambacho kina umaarufu zaidi kile ndio kitapata kura kule. Ila ni kwamba tutachukua muda kabla watu waweze kubainisha kati ya sera za mtu na sera za chama, na tukifika hapo labda itageuka. Lakini kwa hivyo kwa sahihi huku mijini ni watu labda kidogo kidogo, lakini kwa asilimia nyingi sana watu wanapigia chama.
Naam. Bwana Sharif, unadhani ni nini ambacho kinafanya baadhi ya vyama visiweze kufika kule mashinani na kuuza sera zao?
Kwa hakika vyama vyafika mashinani, lakini juhudi kubwa zilizofanywa na vyama fulani vilivyopata umaarufu kwa muda mrefu, hata ukenda ukieleza sera waonekana kama umechelewa, kwa sababu watu bado wako katika chama, na ndiyo yaliyoko hivi sasa. Na hata hawa wagombea wote wapata shida sana, kama kwa mfano Kazungu Kambi, kama kwa mfano Mung'aro, hawa wapata shida sana katika kuwaeleza watu angalieni sera, msiangalie chama. Lakini hivi ndivyo ufahamu wa watu ulivyo mpaka dakika hii, lakini huenda mambo haya baada ya muda yakapatikana na kubadilika. Lakini kwa upande mwingine pia tusiangalie huku pwani tu peke yake, hayo yako katika upande wa magharibi ya nchi yetu ya Kenya. Leo usiseme utakwenda Nyeri uzungumze habari ya NASA, utakuwa wajidanganya, kwa sababu kule nako hata wakaona kama mwingine yote amejaribu kuingia chama chengine, yeye itakuwa jambo lake ni gumu, na utakuwa na uzito mkubwa kuwafahamisha watu angalieni sera. Lakini kwa kuwa juhudi zafanywa na watu waelezwa sera za watu, huenda kwa miaka ijayo kukabadilika, watu wakaangalia sera za mtu, mwendo wa mtu, juhudi ya mtu, ari ya mtu, uwema wa mtu, kutokuwa na mfisadi yule mtu, Kuwa na ushujaa wa hali ya juu na kusikia uchungu juu ya nchi vile inavyomalizika. Kwa hivyo kutabadilika baadaye huko mbele, lakini kwa sasa bado.
Naam, ni maoni ya Sharif Salim ambaye ni kiongozi wa dini katika kaunti ya Kilifi pamoja na Daktari Sofa Mweni ambaye ndiye naibu mwenyekiti katika kikundi cha Kilifi Professionals. Kabla ya kumalizia malizia hapa katika kaunti ya Kilifi, kumbuka tuko na kura yetu ya Kivumbini ambayo hii leo inaongozwa na Hassan Juma. Hassan, nakuona umeinama kweli, wafanya nini?
Naam, wajua mimi pekee ndio na idhini ya kuhesabu kura hizi, hivyo basi hadi sasa naona ufisadi boksi letu ile ufisadi lina kura nyingi sana, kisha gharama ya maisha ngapi hizi? Usalama ni kama mbili mbili hivi, alafu afya ni moja. Kwa haraka haraka pengine wewe Agosti 8 ni kunradhi, wewe Agosti 8 utatilia swala gani ukienda kwenye debe?
Mimi katika wakati huo kitu ambacho nimekipigania sana ni kuhusu gharama ya maisha. Gharama ya maisha imeenda juu, na ya pili ni kuhusu ufisadi.
Na wewe mwenzangu, kwanza una kadi ya kupiga kura ama huna?
Niko na kadi ya kupiga kura, niko tayari kabisa.
Uko tayari kabisa? Naam, mwenzako amesema gharama maisha iko juu sana, lakini wewe Agosti 8 ni jambo gani ambalo utatilia maanani kana kwamba yale ambayo yako hapa, pengine kuna jingine ambalo lina kuudhi pengine kama mkazi wa eneo hili, ni jambo gani ambalo utatilia maanani?
Kitu ambacho nitatilia maanani kama mkazi wa Kilifi ni gharama ya maisha.
Gharama ya maisha. Na naonekana umeridhika, uko sawa kabisa, mambo hapa ni nywee au vipi?
Bado bado.
Bwana uko sawa, unaonekana huna shida kabisa. Angalia tumbo, sina shida, sina shida.
Hiki ni kitumbo cha njaa hiki.
Ni jambo gani ambalo tutatilia maanani? Manake tumeangazia vijisanduku vyetu vinne, ufisadi, usalama, afya, gharama ya maisha, lakini huenda pengine nyinyi wana kaunti hii ya Kilifi mna mambo mengine ambayo pengine hayafaa kutiliwa maanani bwana.
Ya kwanza gharama ya maisha. Kwa sababu ukiangalia bei ya unga, kwanza tunaanza na chakula, vitu bidhaa muhimu muhimu. Kuna bei ya unga, kuna sukari, hizo sana zimepanda sana juu. Kwa hivyo mi ikifika kwa debe naangalia yule kiongozi ambaye atafaitia gharama ya maisha irudi chini. Huyo ndo wa kupitisha.
Naam, mpenzi mtazamaji, tuendelea na upigaji kura huu wetu, manake bado hatujahesabu kura hizi, lakini kukumbusha kwamba kuna sanduku la ufisadi, usalama, afya na gharama ya maisha. Ni gani ambalo pengine wewe kama mpigaji kura wa eneo hili la kaunti ya Kilifi linakuudhi sana na Agosti 8 utalitilia maanani? Mashirima Kapombe, uwanja ni wako.
Hassan, naona kama Chebukati angekuwa na hulka kama hizo zako za kuchungulia hayo maboksi, basi labda watu wangekuwa na imani zaidi kuwa uchaguzi utakuwa huru na haki, lakini wengi wameweza kueleza imani yao kwa IEBC kuwa wataweza kutekeleza kura hiyo kwa huru na haki. Na hapa basi tutakuwa tunarejea baadaye ili tuweze kupata mbivu na mbichi kati ya gharama ya maisha na ufisadi ni gani ambayo watu wengi katika kaunti hii ya Kilifi wataipigia kura. Tunapumzika kidogo, tutakaporejea Zubeida Koome yuko studioni.
Shirima mwenyewe naona pale simwamini Hassan sana. So ni msimamizi wa kura na anachungulia yale madebe, sijui kama ni udanganyifu kwenye kura hiyo. Hey, na katika zile kauli ambazo mnazituma, mmoja anasema kongole KTN News kwa taarifa motomoto pindi zinapochipuka. Shukran sana Zubeda. Nilikuwa nisijakata kauli lakini kwa sasa nimeamua ni Uhuruto. Napenda kiongozi mcha Mungu na yale maombi ya Uhuru haswa ya kuombea amani nchini Kenya yamenishawishi. Maendeleo yaliyopo nchini ni wazi, vitisho vya upinzani vyanitia wasiwasi. Huyu ni Mwangemi akiwa Mombasa. Mwingine anasema NASA waende nyumbani. Huyu ni Brayo kutoka Tharaka Nithi. Mwingine anasema vile tumeona leo kati ya Jubilee na NASA, Jubilee ina humility na NASA wimbo wao ni wa kuibiwa tu kura. Hakuna shaka kwamba maoni ya Wakenya wengi hayataelekezwa katika maswala ya ukabila. Hujatutumia ujumbe wako. Mwingine anasema anaitwa Onyango Joel, anasema Uhuru amefanya kazi. Mwingine anasema Odinga must win. Na tumeangalia katika zile kauli ambazo zimejitokeza katika Kaunti ya Kilifi, wengi wanasema si sana kuhusu IEBC, wao hawana shaka na IEBC. Kile ambacho kitawasukuma katika kupiga kura ni maswala ya gharama ya maisha na maswala ya ufisadi. Je, wewe binafsi unaona hayo maswala yatakuwa na athari gani katika kinyang'anyiro hiki? Kwa maneno machache tukiwa tunafunga.
Yatakuwa na athari kwa sababu kuna wengi ambao wanaathiria kwamba kumekuwa na ufisadi katika sehemu nyingi za Kenya. Kwa ajili ya vile walisema kwamba mradi wa reli ulisimamishwa kwa sababu Uganda wakajiondoa na nchi zingine. Alafu cha pili ni kwamba gharama ya maisha, tuliona pale mwezi uliopita unga ukazidi bei mpaka ikakuwa karibu 150 na kadhalika, na kuna wengi ambao waliathirika pale wakaanza kula wali au mchele na vitu vingine. Sasa ni kwamba walikuwa na wasiwasi kwamba gharama ya maisha imepanda. Unakuta kwamba usafiri, watu wengi wanasafiri, wanakuta kwamba kuna gharama ya nauli za kupanda gari na kadhalika ziko juu na kadhalika. So, kwa hivyo kwa mwananchi wa kawaida gharama ya maisha ni muhimu sana, na pia wanapoona ufisadi wanapata ripoti kwamba NYS scandals na hizo kama hizo zina athari zake katika uamuzi wa kupiga kura.
Daktari, unapoangalia hayo mambo na unapoyatathmini jinsi yalivyo, je, unaona sasa katika kipindi hiki Wakenya watakuwa wakipigia kura sera wala si kabila na chama cha mtu au mtu binafsi? Kwa maneno machache sana.
Kwa ukabila sidhani, kwa sababu Kenya bado tuko katika siasa za ukabila. Kulingana na sera, sidhani kama Wanakenya tunapiga kura kwa sababu ya sera. Na ukiangalia sana pia juu ya economy imekuwa ngumu na watu, maisha yamekuwa ngumu. Na wacha niseme ya kwamba maisha haijakuwa ngumu kwa Kenya tu peke yake. Ukiangalia katika ulimwengu mzima, economy imekuwa mbaya. Lakini serikali hii ya Uhuru ndio ambayo imekuja, ambayo imekuwa in the new constitution, ambayo kuna mambo mengi ya implementation of the new constitution. Na wacha niseme ya kwamba Uhuru ako na kibarua ya kuweza kuambia Wanakenya kwa hiyo miaka 5 ni kazi gani ambayo amewafanyia, na tumeona pale. Ukiangalia pia mambo ya Raila Odinga, Raila Odinga anasema ya kwamba mimi nitapeana a good an alternative leadership. Na mimi ningetaka kusema ya kwamba wacheni tu vote kwa amani na tusipigane na tuwe na watu ambao tunasema ya kwamba amani mbele. Hakuna haja ya kumwaga damu kwa sababu ya msala upitao.
Na bila shaka IEBC ni lazima ihakikishe kwamba uchaguzi ni wa huru na wa haki. Mwingine anasema Uhuruto juu, NASA waende nyumbani. Daudi Tome Kilgoris anasema nasikitika sana na uvamizi wa ofisi za NASA, ni dhihirisho tosha kuwa hakuna haki ya kidemokrasia nchini Kenya. Mwingine anasema Zubeida NASA Tibim huko katika eneo la Bondo. Mwingine anasema Zubeida, mtu akisema achaguliwa aendeleze kazi ilhali ametaabika kwa miaka 4, je, ingine 5 itakuwaje? Mimi nishanaswa. Je, wewe binafsi una maoni gani kuhusiana na uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika katika kipindi cha siku 2 zijazo? Je, wewe mwenyewe umekata kauli na kuamua nani utakayempigia kura? Napumzika tena, muda usiokuwa mrefu tutarejea na taarifa za kina kwenye Kivumbi cha mwaka 2017. Usiende mbali.